Mzee tulia bwana Wambrianga.
Mzako tu sauti.
Yo guys, finally tumepata huyu kijana anaitwa nani?
Pato jd.
Pato jd na ako na nani pale?
Wambilianga mwisho wa lami.
Na Meja Kadin mwenyewe.
Sasa ndio hiyo Pato tumepatana. Unafanya kazi poa. Sasa mwanangu vipi, mbona skin face hivi? Kitu achane na hiyo. Anyway, unafanya kazi poa. Tuna appreciate kitu unafanya. So mimi kwanza naipenda mimi. Mimi naipenda. Niliambia wasee wanitafutie, wakutaga wanitafute. Wakenya nimempata. Anaitwa Pato mwenyewe.
Kwa hapa sasa leo
Kijana anauza watermelon ama unakulanga watermelon?
nauza melon.
Unauzanga melon?
Melon, yeah.
Wapi?
Nauza huko Paipu, Tasia, Kware, Snai huko ukienda depot. Ukienda huko ukizunguka zunguka utanipata Pato jd huko.
Sasa watu mmesikia anauza melon side za Donholm, Tasia, Paipu na Kware.
Tasia, Paipu, eh.
Ni vizuri kuona kijana mdogo kama huyo anajituma, aibi, anafanya content zake safi. Na mbona kwa video zako ufanyangi ukiona uonyeshangi watu product tunauza?
Si kuna hata video moja yenye niliweka YouTube iko. Niliweka hiyo siku nilikuwa ninatoka kuuza melon, iko tu pale. Biashara yangu siwezi ficha kazi yangu, hiyo ndio inanilisha. Eh?
Eh?
Mbona ufiche kazi yako?
Mbona uficha kazi yako?
Eh. Kila mtu unaonyeshana talent yako, kitu yenye unafanya unaonyesha watu.
Ni saa, si ndio?
Eh.
Juu sasa umepatana na Julie Willy.
Julie Willy msanii mkubwa.
Unasema ni una jambo gani kusema? Unajua kila mtu akimeet mtu ana meeting mtu na sababu.
Mi sasa hivi niko hivi, naweza ambia tu Mungu asante kwa sababu tumekutana saa hii na hatujui tunaenda wapi tena. Labda kuna step nyingine tena tunasonga. Sasa hivi tuko hapa na Julie Willy, msanii mkubwa wa gospel.
Tunasema ni asante baba.
Saa hii hata ukiwa na simu yako ingia hapo YouTube, search Julie Willy utampata, nishika mkono.
Utampata.
Saa hii tumeshikana mkono na yeye sasa. Mungu ametubariki tuko hapa.
Na bibi yako, bibi, najua kaida yako sijakuzoea na bibi. Wewe bibi wa nani? Bibi ya Pato uko wapi?
Eh? Huyo ni wale siwezi mwacha.
Pato's wife.
Eh?
Kwani amedisappear? Pato's wife.
Where are you?
Where are you? Pato's wife. Basi sawa watu vile mnasikia bibi yake ndio hiyo, she's not around but ako, so hiyo ni poa. So watu wa expect vitu poa pale TikTok.
Tuko tu hapo hapo na muendelee kutusupport, kutuhoji vitu chenye mna comment hivyo, hata pia sisi tunafurahia by the way. Kwa sababu unajua
Na zinagonga video zako zinagonga bro. Zina shoot.
Hivyo ndio mimi inafaa nisikie hivyo sasa.
Wambrianga unasema nini? Wambrianga. Mwisho wa lami.
Mimi ile kitu nasema sasa mzee ya watu waendelee kula melon.
Watu waendelee kula melon.
Alafu waendelee kusupport bwana, waendelee kusupport. Hiyo support iko poa na nashukuru msanii ambaye anaitwa Willy.
Kusupport.
Mahali ambapo tumekaa hapa ni kwa Willy mwenyewe sasa. Hiyo kitu imenifurahisha sana, ni msanii ambaye ana utu, anaangalia wasanii wenye wanatoka chini.
Ni vizuri tuko na utu, tunajaribu tuko na upendo, unajua ni upendo.
Kabisa.
Haya ndio hiyo Wambrianga's wife. Haya Wambrianga's wife unasemaje? Oh, si Wambrianga's wife wa nani? JD's wife. Haya ndio hiyo sasa JD's wife. Unasemaje JD's wife?
Ongelesha mzee.
Ongelesha JD's wife. Unasemaje JD's wife?
Eh?
Unasemaje?
Vitunguu zinaniwasha.
Anasema kitunguu na.